Baada ya salati alfajiri kuna swala mbili ambayo ni swala tofauti tofauti, na inaswaliwa wakati jua imeshachomoza kadri ya mkuki, wakati wa shuruku shams. Swala ya kwanza ni salati al-ishraq, pamoja na kwamba Mtume sallam hajawahi kuiita hii swala kwamba inaitwa ishraq. Hakuna hadithi inayosema kwamba hii swala inaitwa ishraq, lakini ilikuwa inaswaliwa wakati wa shuruku shams, na ndio Mtume alikuwa akikaa msikitini mpaka jua inapochomoza kadri ya mkuki. Kwa time ya sasa hivi hapa Voi ni saa 12 na dakika 35 nilivyoona katika jadwal. Basi hapo ndio utasimama utaswali rakaa mbili. Na ndio kuna hadithi ambaye ameisahisha Al-Albani rahimahullah. Mtume sallam anasema man salla al-fajr fi jamaa thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams thumma salla rak'atayn kanat lahu kaajri hijjatan wa umrah, kanat lahu kaajri hajjatan wa umrah tammatun tammatun tamma. Na baadhi ya wanazuoni wameiwekea matatizo kwamba hii hadithi ina matatizo, lakini wanazuoni wengi vile vile wamesema kwamba ni hadithi ambayo imethubutu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote atakayeswali salati alfajiri kwa jamaa, sharti ya kwanza kwa mwanamume ni lazima aswali msikitini kwa jamaa. Wanawake ndio wanaswali manyumbani. Baada ya kumalizika alfajiri ukakaa pale msikitini usitoke. Hii ni sharti ya pili. Leta adhkar zako, soma Qur'ani, leta nyiradi zako, sikiza mawaidha kama haya mpaka jua itakapopaa kadri ya mkuki, ambaye ni saa 12 na dakika 35 asubuhi, ukasimama ukaswali rakaa mbili. Thumma salla rak'atayn. Ukiswali rakaa mbili, Mtume anasema kanat lahu ka ajri hajjatan wa umra tammatun tammatun tamma, atalipwa sawasawa na thawabu ya mtu kwenda haji na umra ilokamilika ilokamilika ilokamilika. Sisi wengine wetu hapa hatujakwenda haji wala umra, ndugu zangu. Ndio baadhi ya wanazuoni wakasema angalau kama wewe ni mtu umeshikika sana, kazi yako imekubana, inabidi uondoke mapema, basi angalau kwa wiki mara moja hii swala isikupite. Na ndio unaona leo Waislamu wengi hawajui, anakaa msikitini baada alfajiri, ima anasoma Qur'ani, analeta adhkar, anasikiza mawaidha kama haya. Ikifika time ya ishraq unawakuta wengi wa watu wameshatoka msikitini, na ilikuwa asubiri dakika 2 dakika 3.